Yap, kudo kudozi. Hii ni Story Store ya Pulundu TV na hii ni Pulundu TV Entertainment. Shout out kwa Director G ambaye yuko nyuma ya kamera. Leo tupo na msanii ambaye anakwenda kwa jina la De La Cruz all the way kutoka DSM. Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kawaida nakwaje?
Shwari kabisa. Tunafurahi kuwa nawe, lakini tunafurahi kuona kazi zako nyingi zikiwa zinaenda. Unaweza kutuambia kwa ufupi kipi ambacho unakumbuka kutoka kwenye kazi yako ya mwisho ambayo umeachia?
Da, kazi ya mwisho ambayo nimeachia ilikuwa na changamoto kidogo, changamoto kubwa, na hususa katika swala la production kuifanya ili ifike, kuanzia audio mpaka video, kwa sababu tulikuwa unajua sisi ambao hatuna uongozi tunabidi tujipambanie wenyewe ili mazingira yaende.
Changamoto gani? Audio au video? Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unabidi upambanie audio, upambanie video ile. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana mpaka kuja kukamilisha ile, sisahau.
Ilichukua muda gani?
Kwa hiyo nyimbo nilifanya kama mwezi wa 4 mwaka jana, ila mpaka kuja kutoka ilikaa kama miezi miwili, na maana ilitoka mwezi wa 6.
Ndio.
Ya,
Kwa hiyo baada ya experience hiyo unatafuta management au bado unaendelea kupambana mwenyewe kama De La Cruz?
Hakuna msanii asiyetamani kuwa na management kwa sababu management ni heshima.
Unahitaji management ya aina gani?
Makubaliano tu, tukikubaliana vile ambavyo mimi nataka na wao wanavyotaka basi tunafanya kazi.
Wewe unatakaje?
Kwa mimi napenda ni, yani kiufupi ni vile ambavyo msanii anavyoita. Unajua msanii akiwa kwenye management ni kama mtu ambaye mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna namna kila kitu ambacho kinataka kifanyikane kwa msanii basi management ndio ihusike.
Ndio. Tunaona umevaa t-shirt imeandikwa Sikia. Hii ni brand yako, ni t-shirt ambazo unafanya biashara ama ni lebo ambayo una ndoto ya kuwa nayo itaitwa Sikia?
Hii sio lebo, hii ni slogan tu ya mimi mwenyewe.
Ndio.
Ni slogan yangu tu mwenyewe.
Na wewe unaitumia kwenye ngoma zako?
Huwa naitumia katika nyimbo, katika shows na sehemu tofauti tofauti.
Okay. Tupe freestyle kidogo ya ngoma zako.
Alisema tanipenda mimi mpaka dakika 90, akala hadi amini, mbona hivi sasa simuoni, nawaza kwa nini nilikosa nini, ama tatizo umasikini, ameniacha njiani, wananicheka majirani, nilimfaidisha shetani, wake mimi nilitua nanga, nilidhalilika penzini, siamini nauguza vidonda, yako maneno ya moto, sema tuzae na watoto, imebaki kama ndoto, inanirudia, everybody sema niwe mama niwe, niwe basi niwe.
Hatari sana. Ngoma inaitwa Niue bila shaka.
Umeitwa Niue.
Imeshatoka tayari.
Imeshatoka tayari.
Aha, ulifanya na producer gani?
Hii aliproduce producer mmoja anaitwa Freedom Beat.
Freedom Beats. Kipande cha wapi hicho?
Huyo mshikaji alikuwa anapatikana pale Mtwangoma.
Ndio. Na wewe kwa kiasi kikubwa kazi zako umekuwa unafanyia ukanda ule wa Mbagala. Namna Singeli inavyopokelewa pale na namna inavyopokelewa nje ya Mbagala, unaona ni sawa au kuna kitu ambacho wasanii wa Singeli wanahitaji kufanya?
Vitu lazima viwepo kwa sababu muziki unavyozidi kila siku unavyozidi kwenda unazidi kubadilika. Kwa hiyo kila siku inabidi tuongeze bidii, tuendelee kuongeza kitu ili kufikia malengo. Iwe international zaidi.
Ndio, kitu gani zaidi ambacho unadhani hichi hapa hichi kikiongezeka kinaupeleka muziki kimataifa zaidi?
Ni juhudi tu za baadhi ya wasanii. Juhudi, kwa sababu kule juu wasanii walivyo kuna wale ambao wako level, kuna wakati, alafu kuna wale ambao wanajitafuta. Kwa hiyo kikubwa kutokata tamaa tu.
Wewe uko level gani hapo?
Wewe unanionaje?
Wewe unakumbuka mwenyewe.
Wewe unanionaje level gani?
Wewe unaniambia vipi bana level yangu hapa hii.
Mimi level naiona hiyo hiyo ndio nipo. Hiyo hiyo.
Haina noma. Bwana anaitwa De La Cruz, msanii wa Singeli kutoka DSM Dar es Salaam. Tupo naye kupitia Pulundu TV Entertainment na hii ni Story Store inaitwa Niti Mkudozi. Tapatin Pulundu TV Entertainment Story Store, tupo na De La Cruz, msanii wa Singeli ambaye kipande cha Dando ametambulika sana, lakini asili kabisa nyumbani kabisa ni Muhoro. Bana, Muhoro kijiji gani mwanangu? Unajua mimi Muhoro mwenyeji kidogo.
Moro pale pale center tu. Moro ni moja tu.
Center. Muhoro ni moja tu.
Moja tu.
Hamna ile kwa mfano labda Mtoto Tawa, kuna wengine wanatokea visiwani Mbwera, Jaja, kuna wengine Roma, Mbuchi.
Hizo zote ndo zilishagawanyika kama zilivyo Mbuchi, Roma, lakini Moro ndio baki ni Moro.
Sawa, kwa hiyo wewe ni Muhoro mjini pale pale.
Muhoro. Moro mjini.
Shughuli za mziki kwa nini zilikuhamishia Dar es Salaam na hujapambania kutokea Muhoro pale pale?
Kwanza mimi niliamini kupambania pale ilikuwa ni ngumu sana, hata leo mimi Pulundu kunijua.
Ndio.
Ya, ingekuwa ngumu kwa sababu sisi nyumbani kwangu mimi napajua jinsi tulivyo.
Mm.
Ingekuwa ni ngumu sana kusapotiwa mambo kama hayo kadha wa kadha, mambo mengi, mtoto wa fulani unajua, na sometimes nabii akubariki kwao. Kwa hiyo mimi niliona hii nafasi sahihi ya mimi kutoka kwenda kupambania, nitakachokipata tarejea.
Mhm. Ndio. Na sasa hivi unaporejea wanakupokeaje?
Na mapokezi makubwa, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Kuna show umefanya pale, kuna chochote kikubwa ambacho unategemea kukifanya?
Show sio moja, show nishafanya sana.
Ndio.
Nishafanya sana, nishafanya sana sana, nitaendelea kufanya.
Wapi? Bondeni Pub.
Bondeni Pub, Delta Pub, show sehemu nyingi tunafanya show.
Mm. Na kuna ujenzi wa daraja pale. Wewe kama mwana Muhoro ambaye umeishi muda mrefu pale, unaishukuruje serikali kuhusiana na ule ujenzi wa daraja la Muhoro?
Kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Bila kuficha, ni kitu kikubwa sana. Na Mchengerwa na serikali ya Mama Samia mitano tena. Mitano tena.
Ya, kuna barabara pia za mitaani, uwekezaji mwingi nimeona umehusika katika kata ya Muhoro. Umeona bwana, kilimo cha ndizi, wale jamaa wa Top Crop, kuna sijui asali, machikichi, sijui nini, yani vitu vingi. Hizi kwako wewe unazitafsirije kama mkazi au kama mtu ambaye una asili ya Muhoro ingawaje unafanya shughuli zako za muziki Dar es Salaam?
Ni moja kati ya maendeleo. Ni maendeleo mazuri, ni chachu ya vilimo hivyo ambavyo umevizungumza na kweli vinatokea kule na watu wanaendelea kuinvest. Kwa hiyo tuendelee kuinvest.
Ya, kimziki una mpango gani wa kuisaidia Muhoro? Whether kuna wasanii wa Muhoro wanahitaji tagi kutoka kwako, makolabo na vitu vingine kama hivyo, ama wewe kuna kitu ambacho unafikiria labda kuanzisha studio, lebo, unajua zile kuwa na kitu nyumbani. Hii ikoje kwako wewe kama De La Cruz?
Nyumbani vipaji vipo.
Kama
Vipaji vipo kuanzia watu wa sanaa, wa muziki, wa kuimba, waimbaji, kuna wachoraji, kuna watu ambao madancers. Kwa hiyo talent zipo sana, ila tatizo kwetu sisi kikubwa kinachotukwamisha kwamba mtoto wa mtu fulani yule.
Ndio.
Hawezi kufanya kweli mfanye. Inakuwa sio kweli.
Wewe kuna wasanii gani watatu Muhoro ambao unawakubali?
Kwa sababu
Wana vipaji yani, ukiwaangalia unaona kabisa hawa vipaji wanavyo.
wasanii wengi wa nyumbani mimi nakubali wote. Sasa tunatafutia na nini kutaja mmoja au watatu kwa uongo.
Unawakilisha ni unawatambua hata 10 unaweza ukawataja.
Wapo kuna kizazi cha Gen Z na wapo old time, sasa sijajua.
Wewe taja hata wasanii wangapi wangapi hapo. Unajua wape mashavu wana, unajua zile
Wapo kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Poison mkali, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Salu mkali, kuna mdogo wangu anaitwa Pachawizi mkali, mkali, utakali sana.
Poison, Pacha Wezi, Singeli yote hao.
Wote singeli.
Madansa unawajua wakali.
Madansa kuna kina Digala, Didensa, kina Shila.
Ni kundi hilo, Digala, Shila, makundi ya yako mangapi?
Ni makundi. Moja tu.
Kundi moja. Aha. Wachoraji
Wachoraji kuna mwanangu anaitwa Machozi, kuna mshikaji wangu anaitwa Pima Shoti.
kachora picha gani?
Achora picha, hata mimi pia kunichora.
Bwana, babu kubwa.
Kunichora.
Kuna kipi ambacho unadhani kinahitaji kibadilishwe Muhoro ili mambo yaende kama hivyo wanavyosema ile, si unajua ufulani ufulani, unajua sisi watu wa visiwani ni watu ambao tunajuana, au watu wa hizi kata tunajuana.
Najua.
Kwa hiyo ile huyu si mtoto wa fulani na kuwepo hizo. Lakini unafikiri kitu gani kifanyike ili msanii wa Muhoro atokee pale pale Muhoro na aende duniani?
Cha kwanza kujitoa. Unajua watoto wasanii wa nyumbani kwangu, nyumbani kwetu kule walivyo, ni ngumu sana ile kuamini kwamba mimi naweza kufanya, hebu nijaribu kufanya. Unajua zile kwamba anaweza akatengeneza track, anatengeneza nyimbo nzuri, anaandika vizuri, anaimba vizuri, lakini mwisho wa siku kwenye kutayari kwenda kufanya sasa kile kitu ndio inakuwa mtiti.
Ndio.
Sasa mtu kama huyo inabidi apate pushing kubwa sana ili kujiamini kwamba da naweza nikafanya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia siwezi kuongea vibaya, hata mimi pia mwenyewe nilikuwa siamini kama naweza kufanya. Lakini nikaenda kukutana na watu au kina DMC au nimekutana nao Temeke huko, tumeishi nao sana.
Ndio.
Ama mdogo wangu unaweza jaribu, usijaribu wewe fanya. Mwisho siku ndio hiyo.
De La Cruz. E bwana, huyu ni De La Cruz, hii ni Pulundu TV Entertainment Story Store, inaitwa Nitin Kudos. Nyuma ya kamera yuko Director G, lakini kama unahitaji kubandika stika yoyote kwenye bajaji, pikipiki ama gari, fika Sticker Point ya TXC Worldwide Mwembe Muhoro. E bwana, huduma zote za kubandika stika, kuchora mabango, kama unahitaji kuandika jina au namba kwenye jezi yako, basi ukifika pale hizo shida zote zinaweza zikapata majibu ghafla moja, ghafla bin vu. Lakini pia tuko na Mkunyuli ya Traders, kama unahitaji spare za pikipiki, guta, pamoja na pikipiki aina tofauti tofauti, Haojue Boxer, TVS au Hunter, lakini pia guta aina ya Sinoray 250 Q7 jamaa anazo pale. D-Mide Outfit and Style naye pia anatuvalisha vibaya mno. Kama unahitaji kofia, miwani, saa, suruali kali, pensi, kama unahitaji viatu, bwana D-Mide Outfit and Style anaumiza vibaya mno kwenye maeneo hayo. Mwanangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Unajua wasanii wengi tumeona sasa hivi wanatoka na EP ama album. Hii wewe kwako unaionaje?
So kama sipendi kufanya EP, kwangu mimi kwa EP, kwanza nizungumzie EP. Ila mimi naamini EP lazima uwe na nguvu ndio ufanye EP. Sasa kwa upande wangu mimi sijajikidhi bado kuwa na nguvu hiyo ya kufanya EP. Hii single mimi naona ni vizuri.
Nguvu kama ipi? Budget?
Budget pia pushing ya kupush, sababu nyimbo huwezi kufanya kusikiliza nyumbani. Uongo, inafikaje kwa watu? Yaani ile pushing ya kusukuma ule muziki.
Kufikisha kwa watu si mtandao tu mwanangu, sasa hivi wanasema.
Hapo hapo kwenye mtandao sasa. Tubaki hapo kwenye mtandao. Huwezi kuposti peke yako. Mimi siwezi kuposti peke yangu nyimbo ikafika kwa watu wote. Lazima nitumie wale watu ambao wenye zile online. Sasa wale siwezi kuwafikia hivi hivi. Lazima kuna namna bajeti itumike.
Budget inahusika. Ndio.
Umeona? Sasa kwa upande wangu mimi natamani kufanya EP, lakini naamini acha tubaki na single.
Wanadai kwamba unapoachia single kuna simu zinakuwa haziiti. Ukiachia EP au album kuna simu fulani fulani ndo ambazo zinaita. Wewe kwa uzoefu wako umeishi na wasanii wengi kina DMC na Temeke huko, unadhani kweli kwa kuachia EP au album wasanii wa Singeli wamepata simu wasizozitegemea? Yaani za michongo, madili, show, vitu vingine kama hivyo, uzinduzi, sijui mara tua, unajua zile.
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi naamini hata hiyo kwenye EP ya nyimbo 5 nitazoachia au 7. Mimi naamini nyimbo moja peke yake ndio itaenda. Tunakubaliana hilo?
Hiyo inatokea, lakini Mbosso simuona Mbosso kaachia EP nyimbo zote 7 zimeenda.
Kwa hiyo iko hivyo, asilimia nyingi. Kwa Mbosso ni sawa kutokana na ukubwa aliokuwa nao.
Sio kwamba nyimbo kali.
Kajitengeneza. Au kicheza nyimbo nyingi kali, lakini mwisho wa siku nakutana na power pekee.
Aviola,
Hapana.
Asumani, hapana vipi?
Hapana. Hapana.
Hapana vipi?
Hapana, kwa sababu hata stream ndio imeondoka hiyo audio marking.
Sawa, lakini Aviola na Asumani nazo zimetembea kiasi chake.
Ndio maana nikasemaje, bado inabaki kuwa basi.
Top. Haina noma bwana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwako wewe unadhani ni bora kuachia single tu?
Mimi naamini ni katika single kwa sasa hivi, naamini katika single.
Au kwa sababu wengi wanaachia EP, kwa hiyo unatoka tofauti, kwa hiyo unaamua kuachia tu single?
Mimi nitabaki na single.
Kwa sababu unajua miaka ya nyuma wanasema wasanii walianza katika mfumo wa album, wakabadilika wakaja katika mfumo wa single, wakabadilika wakaja katika mfumo wa album na ndo zikaja EP.
Sahihi. Sahihi.
Lakini sasa unatuambia tunarudi tena kwenye single, kwa sababu hata Diamond mwaka jana alihojiwa kwenye Billboard akasema yeye hatuachia album kwa kipindi hichi.
Mimi
Lakini wakati anasema hivyo Mbosso anaachia EP Room Number 3 na inafanya vizuri.
kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu anatangaa anavyoweza. Kila mtu anapambania tonge yake shehe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitabaki na EP. Yaani tubaki mimi nitabaki na EP. Nitabaki na single.
Utabaki na single. Okay, ikitokea kuachia kuwa na record label, wewe unategemea utakuwa na record label ambayo inaitwaje? Sikia au inaitwaje?
Nirudi tena kusema kwamba sikia so yani so gang.
Ni slogan tu. Kwa siamini kama itakuwa inaweza katokea record label, lakini haiwezi kawa jina hilo.
Sana kwenye hizi gang kuna siri gani kati ya hizi gang na wasanii wa Singeli?
Gang.
Ama wasanii unakuta kuna gang gang nyingi, yani gang, yani si unajua One Man Gang, sijui Konde Gang, sijui gang gang hizi kwa msanii hizi ni zina kitu gani zaidi? Zinaongeza followers, zinaongeza mashabiki, fan base, au washikaji tu majina mtaani, zinaongeza nini kwenye brand ya msanii?
Kwanza ina vitu viwili. Unaweza ukawa na gang ambayo inatokana na wewe mwenyewe, au inaweza kuwa na gang kutokana na watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo inategemea gang yako wewe ni aina gani. Sio vizuri. Na maana kama ukiwa na gang yako wewe kama wewe, na maana umejiweza, umekidhi vile ambavyo vinahitajika katika gang. Lakini kuna gang pia ambayo inahusikana na watu ambao uko nao wa karibu. Bwana tufanye hivi au tufanye hivi, inaenda vizuri. Kwa hiyo iko hivyo. Ina siri kubwa, ina kitu, kwa sababu gang ndio inaleta chachu ya muziki. Gang fulani na gang fulani na gang fulani, muziki unazidi kukua.
Safi sana bwana De La Cruz, tuko naye kwenye Story Store ya Pulundu TV. Shout out kwa Director G nyuma ya kamera, binaitwa Nitin Kudo Kudozi. Lakini kama unahitaji pembejeo za kilimo bwana, fika pale Chanoga Agrovet, unaweza kujipatia pembejeo mbalimbali za kilimo haswa katika kipindi hiki cha mavuno. Lakini pia kama umevuna ufuta unauza, ukifika Chanoga Agrovet ananunua ufuta wako kwa bei yenye maslahi kwa mkulima, umeona bwana. Lakini pia Igo mjini pamoja na Igo Raba, kama unahitaji kufanya show, birthday party, sherehe, harusi mbalimbali, ukifika pale bwana unakuwa umekaa sehemu nzuri zaidi. Lakini pia Ikra Healthcare Center wako pale msikiti mkubwa jirani kabisa na ushirika. Bwana, hawa ni wataalamu wa tiba mbadala. Kama utafika pale ukiwa na matatizo ya kiafya, basi utapata tiba, alafu utakuwa umekaa vizuri kimwili. Afya ndo kila kitu, umeona bwana. Tupo na De La Cruz na mwanangu mwenyewe tumezungumza kuhusiana na masuala ya gang na wanasema zina kitu, lakini unapokuwa na gang na msanii mwingine akawa na gang, ni rahisi kutokea kuwa na bifu. Bifu za mageng nazo huwa zina boost msanii kama unavyosema gang zina kitu, au zinakuwa baadaye zinaleta shida.
Bifu za mageng naweza zikasema zina vitu viwili tofauti na partition mbili. Moja, inaweza ikatuboost wasanii kwenye namna moja ama nyingine, lakini kwenye kikazi kwamba Voice kaachia ngoma fulani na mimi napambania ngoma, acha nyimbo, ngoja na mimi nifanye focus, unajua zile. Lakini pia inaweza ikaleta ile uhasama sasa wa kimkakati kwenye wakati za kukutana. Unajua sisi tunakutana katika sehemu nyingi, unaweza kukutana kama send off, maharusi, mapati, manini. Kwa mwisho siku tunaweza kukutana huko tukamalizana huko, tukaanzisha ugomvi na hivi na hivi. Ila siamini kama hiyo kitu ina nafasi kubwa sana kwenye game. Ni akili tu ya msanii mwenyewe.
Ndio. Na tukiangalia kuhusiana na swala la wasanii kukutana kwenye masend off, mapati, maharusi na sehemu kama hizo, Singeli imekuwa na serikali imesema Singeli ndo mziki wa taifa. Yapo mpaka makanisa ambayo yanatumia mziki wa Singeli kwenye kumsifu Mungu na kuabudu. Wewe kama msanii wa Singeli unaisemaje?
Hiyo imani ya mtu hiyo siwezi kuingilia, siwezi kuongelea chochote hiyo. Hiyo siwezi kugusia.
Kwenye serikali kuifanya Singeli kwa mziki wa taifa?
Tunashukuru.
Kwa nini mnashukuru?
Tunashukuru kwa sababu umetoka mziki kwa mziki wa kiuni mpaka kuja kwa international music, kitu kikubwa, kitu kizuri.
Hamdhani kwamba ni mapema mno?
Hapana, ni wakati wetu. Ni wakati wetu. Naweza kusema ni wakati wetu kwa sababu kuna baadhi ya mabradha zetu walipambania huko nyuma, wameachia kijiji palipofika, sisi tunaendelea.
Ndio. Wasanii wa Singeli wanahitaji kujiongeza kivipi kuishukuru serikali au kuishibisha serikali au kuionyesha serikali kwamba kweli Singeli ni mziki wa taifa?
Kuto kufanya vitu ambavyo havitakikani.
Kama
vitu vyote, sababu wasanii kila mtu ana style yake ambayo anafanya. Mfano kama nitapenda sana muziki, mwingine atapenda sana hiki, mwingine atapenda sana hiki. Kikubwa tusivunje sheria, kanuni, katiba ya nchi. Basi.
Haina noma. Bwana De La Cruz, nami namalizana naye kihivi. Kuna kipi ambacho unapenda ukiongea mimi sijakiuliza? Unahitaji ufunguke watu wajue, au sio bwana? Funguka sasa hivi kabla tujaaga.
Kikubwa mimi nashukuru kwa fani wangu wote ambao wananisupport, wananisikiliza, wananifuatilia.
Nitumie dakika hii kuongea kitu kimoja.
Kwanza wanakusupport wanakupata kwa jina gani mitandaoni?
De La Cruz.
De La Cruz. Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Snapchat.
Kote. Kote. Kote.
Masela watumiaji Snapchat wanasema.
Mimi Snapchat natumia, kwa nini situmii?
Hata kama ni msela.
Natumia ila situmii kujipiga picha. Natumia kwa chatting.
Oya. Ehe, tuendelee, unawaambiaje?
Natumia. Mimi nawashukuru na nitazidi kuwashukuru, na kikubwa waendelee kunipa sikio, mambo mazuri mengi yaja.
Haina noma. De La Cruz tunamalizana naye Pulundu TV Entertainment, Story Store, Nitin Kudos, shout out to Director G, TXC, TX Worldwide, Sticker Point, Mwembe Muhoro. Kama unahitaji huduma za kubandika mabango pamoja na stika kwenye bajaji, pikipiki, gari na sehemu nyingine kama hizo, unaweza kufika pale ukapata huduma hiyo. Lakini pia kama unahitaji huduma ya picha pamoja na poster cover designing, bana Director G anaumiza sana kipande hicho. Nitin Kudos, unaweza kunipata Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Ciao.
Ah, they call me Boy Crew. Ah, Untouchable, Pateni Masho, Meneja Daizo, Sarumdi, Daddy Troni, Denisi Ngoni. Simbiri, Simbiri, Simbiri.
Hyper Sounds.
Ah, Feda umepiga kama zombi.